Mtazamo wako kwa mtani, ikiwa mchezo wake wa nyumbani tayari ameshapoteza, sasa hivi anakuambia matumaini bado anayo ya kwenda kupindua meza kule katika dimba la ugenini, unamwambiaje?
Yes, matumaini hapo kwa sababu sikafungwa goli moja. Angefungwa tatu unasema kweli, lakini goli moja unaweza, yani kama mgeni kaweza kupata goli moja kwako, wewe utashindwaje kupata goli moja kwao? Kwa hiyo wajipange, lakini mechi ya leo kwangu mimi binafsi nimeona kama kocha Simba alibeti. Sijui kwa sababu yeye labda ni Mwarabu, kwa sababu ukiangalia kikosi huwezi kwenda kucheza na Waarabu alafu usiwe na namba 9 halisi. Yaani kumweka Kanuti namba 9 uliwafanya Waarabu wawe comfortable sana pale katikati eneo la namba 4 namba 5 central back wao. Yaani kwa wakianzisha mashambulizi bila kuwa na pressure kubwa sana kutoka kwa striker yule ambaye anaweza kucheza. Lakini mara nyingi kwa research yangu ambayo nimeifanya, nimeona timu nyingi za Kiarabu ili uweze kuwafunga ni lazima ucheze mpira mwingi wa speed hasa kutokea pembeni. Ndio maana umeona sabu ya Onana, sabu ya Miquissone ni kama ilileta matumaini kidogo, lakini hata kuingia kwa Jobe kidogo angalau kulikuwa kuna uafadhali ambao umeupata. Lakini leo alitengeneza nafasi nyingi sana. Light kama ungekuwa na quality player ambaye anaweza kuamua yale matokeo, naamini leo Simba angeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kilichoangusha cha kwanza ni aina mwalimu ambaye ameingia na wachezaji wake, mfumo wake, lakini pia wachezaji ambao wangeweza kuwapatia matokeo.
Kwa hiyo kuniambia kwamba leo mwalimu Benchika hakufanya ile ambayo pengine angeyafanya kama anavyofanya katika michezo iliyopita, angetengeneza nafasi ya ushindi.
Pengine aliweka viungo wengi ili timu icheze. Lakini sasa mwisho wa siku ukimwangalia mtu kama namba 6 yao yule nani Ngoma, ukimwangalia Sari na ina viungo ambao sio wa kukimbia, ni viungo ambao wanapasia sana. Kwa hiyo pengine kulikuwa kunahitaji viungo ambao wa kuweza kudominate mchezo pale eneo la katikati kwa kukimbia zaidi. Kwa hiyo labda alikuwa na mawazo mazuri, lakini wachezaji wamemwangusha. Lakini kutokuwepo kwa Mzamiru kama kilikuwa kuna magepu fulani ulikuwa unaona, kwa sababu Mzamiru tunamuita punda kwa sababu anakaba sana, anawarahisishia kazi wakina Ngoma kwenda kufanya mashambulizi. Lakini leo ulikuwa katikati akitoka Ngoma, akitoka Sari, unamkuta Chama. Wote ni watu ambao wako slow zaidi. Ndio maana eneo la mwisho la Simba lilikuwa linafikiwa zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Hawa National sio wageni kwa Simba, walicheza mechi nyingi sana na walikuwa wanapata shida, na ukiangalia mechi nyingi ambazo wamefungwa utaona pressure pembeni ndio ambayo ilikuwa imeamua matokeo. Lakini pia na wachezaji ambao walikuwepo kipindi hicho, na wachezaji ambao walikuwa watu wa kazi, watu wa kukimbia. Kwa hiyo katika hatua ya robo finali kila mtu anakuwa yuko serious. Yaani National wa makundi ni tofauti wa robo finali. Kwa hiyo unapokuwa robo finali ukifanya kosa kidogo, ukisinzia, mpira unakuta kwenye nyavu.
Chumba ambacho amechinjiwa mtani wako siku ya leo na kupoteza mchezo wake wa nyumbani ndicho chumba ambacho nakuja kukitumia wewe Movich hapa siku ya kesho. Muda kama huu tunakuwa tunaizungumzia sasa namna gani ambavyo tumewaangazia. Mnasemaje? Mtakuja kutumia ipasavyo? Mna matumaini gani zaidi ikiwa mwenzenu kashapoteza?
Wamekosa furaha leo, waje kesho. Na pengine nje ya uwanja walikuwa wako busy sana na mechi yetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu sisi wananchi kesho ni bure. Kwa kama leo ulikasirika, kesho Mudathir Yahya akipiga simu majonzi yote yataondoka. Kwa hiyo kwangu mimi ki sports na kinchi ni kama tumeingia ganzi, kwa sababu tulikuwa tunategemea wote tukishinda angalau huko ugenini papatu mmoja anaweza akatoboa tu nusu finali, lakini mwenzetu leo amefungwa.
Uamini kwamba anaweza akavuka
Lakini sasa ushafungwa nyumbani ya kule kuna mengi. Unajua ungekuwa unaenda kumtongoza mwanamke unaweza ukasema bwana atanionea huruma, lakini ni mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wewe usipokuwa katili nyumbani kwako unawakuta Waarabu. Na leo walikuja kidogo sana, ni katika mechi ambayo nilishangaa mashabiki wa National Al Ahly walikuwa wachache sana, lakini kule kutakuwa na vibe kubwa. Umeona hii namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wengi tofauti na kule unapoenda. Kule utakuta Waarabu wenyewe wanapiga ngoma, wanapiga mafataki. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo so far kesho wakaribie waone pira biriani.
Movich, umeondoka na hisia gani leo? Furaha, maumivu?
ama uzuri kama mheshimiwa alivyohakikisha bwana tuwe wazalendo.
Kwani sura yangu inaonekana vipi?
Unafurahia?
Unafurahi.
Kesho Yanga anacheza eh?
Lakini kuwa na solidarity.
Umeona lakini mashabiki walivyojitokeza hapa kwa wamejaza uwanja. Nyinyi imewapa hamasa gani zaidi kama
Wamejitokeza 70% mpaka 80%. Kuna nafasi ambazo ukiangalia jukwani, sijui, lakini kila mtu kaangalia, lakini mimi kuna sold out, ina maana hamna pa kukanyagia.
Kama waliokuwa njiani hao wangejaza nafasi.
Kwa mfano matamasha ya Simba Day ile unaona kweli ni sold out, lakini leo pale juu eneo la viti vya kijani kulikuwa kuko empty, kwa hiyo so sold out. Kwa hiyo angalau wamejitahidi kwamba kujaza. Kwa hiyo kesho waje waone full house, kwa sababu Yanga ingii bure. GSM katoa milioni 200.